Na wafanyabiashara kutoka maeneo ya Kamukunji, Nyamakima, Kirinyaga na River Road waliandamana leo kupinga uvamizi wa soko lao na wafanyabiashara kutoka Uchina.
Wafanyabiashara hao ambao hawakufaulu kusikizwa na naibu rais wanataka biashara za raia wa Uchina zidhibitiwe.
Kwa wingi walijitokeza mamia ya wafanyabiashara wa bidhaa za nyumbani na za kielektroniki kutoka maeneo ya Kamukunji, Kirinyaga na River Road wakiandamana dhidi ya kile walichokitaja kama uvamizi wa soko lao na wafanyabiashara wa kigeni, wakiwa na mabango huku wakipiga firimbi. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa wenzao kutoka Uchina wameteka soko la rejareja, hatua ambayo imewasababishia hasara.
Kuna kitu inaitwa chain of distribution, na producer anafaa apatie distributor, distributor apatie wholesaler, wholesaler apatie retailer, retailer na yeye auzie hawkers, hawkers wapatie mwananchi, wauzie mwananchi. Sasa tunauliza kama Mchina atakuwa manufacturer, akuje akuwe distributor, akuje akuwe wholesaler, akuje akuwe retailer, akuje akuwe hawker, Wakenya wataenda wapi?
Wale waliozungumza na runinga ya KBC sasa wanatoa wito kwa serikali kuwaidhinisha wafanyabiashara wa Uchina kujihusisha na utengenezaji wa bidhaa pekee.
Huwezi ukakamua ng'ombe ukauza maziwa na ukauza chai. We are saying China must be, China must be.
Kuhusiana na madai kuwa bei zao ni ghali, wafanyabiashara hao wamekinyooshea kidole cha lawama serikali kwa kuwatoza riba ya juu wanapochukua mikopo.
Ile mahesabu tuko nayo ni 30,000. Hizo maduka zetu, kila duka imeandika an average of 10 people. Sababu ni watu wangapi wanaenda nyumbani? Wengi. Ni watu milioni 3 wanaenda nyumbani.
Juhudi zao za kutaka kukutana na naibu rais zikigonga mwamba. Maandamano hayo yaliwadia kufuatia lalama dhidi ya kufunguliwa kwa duka la rejareja la China Square lililoko kwenye barabara kuu ya Thika. Zainab Said, Darubini.